Mtazamaji, huenda Rais William Samoei Ruto pamoja na utawala wake wakapitia wakati mgumu kuanzia Mei 2 ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne, baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutangaza kuweza kujiunga na maandamano yake Raila Odinga kutetea chama chake cha Jubilee ambacho Rais William Samoei Ruto ameanza kununua wabunge wake. Na siku moja pekee baada ya mwandani wake Uhuru Kenyatta ambaye ni Caleb Amisi kutangaza kwamba Uhuru Kenyatta atakuwepo kwenye maandamano ya siku ya Jumanne, wachambuzi wa siasa hapa nchini wameweza kuelezea huenda hatua hiyo ikalemaza utawala wake Ruto. Mchambuzi wa siasa hapa nchini anayefahamika kama Duncan Okatch pamoja na wachambuzi wengine wameweza kuelezea kwamba Ruto kwa sasa anapaswa kuingiwa na woga zaidi kutokana na hatua yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuingia kwa maandamano. Na wachambuzi hao wameweza kuelezea changamoto ambazo huenda Bwana Ruto akapatana nazo baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kuingia kwenye maandamano. Changamoto ya kwanza ambayo Rais William Samoei Ruto atapatana nayo ni kwamba ujio wake Uhuru Kenyatta kwenye maandamano ya siku ya Jumanne utachochea moto zaidi wafuasi wake Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta kuweza kujitokeza kwa wingi ili kuweza kulalamikia utawala mbovu wake Rais Ruto. Changamoto ya pili ni kwamba Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi hapa nchini wanaochungwa, hivyo itakuwa ni ngumu kuweza kumfikia kumrushia tear gas kipindi ambapo watakuwa wanarushia wafuasi wa muungano wa Azimio Moja. Changamoto ya tatu, iwapo Uhuru Kenyatta ataweza kuingia kwenye maandamano ya siku ya Jumanne, itawakalia vigumu kwake Rais William Samoei Ruto pamoja na walinda usalama hapa nchini kuweza kuwatawanya waandamanaji wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya, sababu Uhuru Kenyatta kipindi kimoja alikuwa amiri jeshi hapa nchini. Changamoto ya nne, ujio wake Uhuru Kenyatta kwenye maandamano ya siku ya Jumanne utaweza kuathiri uchumi wa taifa la Kenya, sababu wengi wa wafuasi wataweza kujitokeza kwenye maandamano ambayo yameweza kupangiwa kuanza saa 12 asubuhi, pamoja na biashara mingi jijini Nairobi kuweza kufungwa kwa kuweza kuhofia uporaji. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, wakili wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya ambaye anafahamika kama Makori Abuga ameweza kufichua kuwa Waziri Moses Kuria ameweza kupanga vijana kuweza kuandamana nyumbani kwake Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne. Nikiweza kumnukuu Bwana Makori Abuga aliweza kusema hivi: "A month after invading Uhuru Kenyatta's farm and stealing sheep, Moses Kuria now wants goons to start protesting at former president's local home in Ichaweri, Kiambu. It is imperative to note that it is Uhuru Kenyatta who brought Kuria to political limelight in 2014." Je, wazo lako ni lipi baada ya kuweza kufichuliwa kwamba Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi ambao wataongoza maandamano ya muungano wa Azimio Umoja wa Kenya? Na kuomba utoe mchango wako na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Igoita.